Shalom, shalom mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe sana kwenye kipindi chetu cha leo. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia mara kwa mara tunapokuwa hewani. Ni mimi mtumishi Petro Lembalai. Siku hii ya leo tuna somo lenye kichwa kinachosema Bwana atakupigania wewe nawe utanyamaza kimya. Bwana atakupigania wewe nawe utanyamaza kimya. Neno letu la msingi linatoka kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 na 14. Biblia inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu atakaowafanyia Bwana leo, maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14 Biblia inasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Maneno haya ni maneno ambayo Musa aliwaambia wana wa Israeli. Wakati huu Musa akiwaambia wana wa Israeli maneno haya, ilikuwa ni wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wametoka Misri wanaelekea Kanani, na wakafika mahali mbele yao kukawa kuna bahari ya Shamu, alafu nyuma jeshi la Farao linakuja, Wamisri wanakuja. Hao Wamisri waliokuwa wanakuja ni jeshi la Farao wakiwa na lengo la kuwadhuru au kuwarudisha Misri. Sasa angalia, Biblia inasema hivi, wana wa Israeli walipowaona hawa Wamisri wakiwa wanawajia na silaha na magari ya vita, wanakuja kuwajia, kuwafuata, wako nyuma yao wanakuja, na mbele yao wanaona kuna bahari ya Shamu. Kwa hiyo nyuma kuna jeshi la Farao, alafu mbele kuna bahari ya Shamu. Kwa lugha nyingine, nyuma kuna maadui zao, alafu mbele kuna bahari. Kwa hiyo wakajikuta wananung'unika na kulalamika. Biblia inasema wana wa Israeli wakawa wanamwambia Musa, bora ungetuacha Misri tukafa kule Misri tukazikwa kwenye makaburi ya baba zetu, kuliko utulete tuje tufie huku jangwani. Wakawa wanalalamika isivyo kawaida. Musa akaenda akaanza kuomba, akamuuliza Mungu, Mungu tunavukaje hapa? Mungu akamwambia Musa, Musa una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo. Mungu akamwambia Musa, utanyoosha hiyo fimbo kwenye bahari ya Shamu, na bahari ya Shamu itagawanyika pande mbili na mtapita hapo katikati. Kwa hiyo Musa akawaendea watu, akawaambia watu hivi, wapendwa, msiogope, msiogope. Jambo la kwanza alitaka kuwaondolea hofu, akawaambia msiogope, simameni tu mkauone wokovu atakaowafanyia Bwana leo. Maana hao wa Misri mnawaona, hao maadui zenu mnawaona, hao maadui ambao mnawaona wanakuja kuwajia, hamtawaona tena milele, hamtawaona tena milele. Anawapa sababu kwenye mstari wa 14, anawaambia kwa sababu Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Na baada ya hapo ndipo Musa akanyoosha fimbo yake kwenye bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ikagawanyika pande mbili, upande mmoja maji yakabaki, upande mwingine maji yakabaki, katikati kukatokea njia, na wana wa Israeli wakapita mahali ambapo kibinadamu kusingepitika, mahali ambapo kwa namna ya kawaida kusingepitika. Na wana wa Israeli walipovuka tu, jeshi la Farao kwanza wakashangaa, inakuwaje leo bahari ya Shamu imetokea njia? Inakuwaje leo kumekuwa na njia kwenye bahari ya Shamu? Maji yamegawanyika upande huu mengine upande huu, inakuwaje? Wakaanza kushangaa, hamna ambaye anataka kupita kwenye hayo maji. Wakaanza kubishana, sijui maana kwenye Biblia hawajaandika, lakini nahisi yawezekana walianza kubishana, pita wewe kwanza, pita wewe kwanza, pita wewe kwanza, pita wewe kwanza. Ndipo baadaye Farao akawapa amri, wafuatieni, maadamu wao wamepita hapo, hata sisi tunaweza kupita. Lakini Farao yeye mwenyewe hakuingia kwenye hayo maji. Kwa hiyo lile jeshi la Farao walipopita kwenye ile bahari ya Shamu, kabla hawajatokea upande wa pili, wote wakiwa katikati ya bahari, Biblia inasema maji ya upande huu yakarudi na ya upande huu yakarudi, yakawameza na lile jeshi la Farao, wakaishia pale, wakafa wote, wakafa wote. Lakini wana Wa Israeli walivuka wakaenda upande wa pili, walivuka wakaenda ng'ambo ya pili, na maisha yao yakaendelea. Kwa nini? Kwa sababu Bwana aliwapigania wao, wao wakanyamaza kimya, wakakaa kimya. Pendwa mtazamaji wangu, kuna mambo kadhaa ambayo nataka nikuambie leo. Jambo la kwanza, nataka nikuambie kwamba mahali popote ambapo unaona vita imeinuka juu yako, mbele huoni njia, huoni kama utavuka, na nyuma unawaona maadui zako wanakupiga vita isivyo kawaida, uwe na uhakika hata wakati kama huo Mungu anaweza kufanya njia pasipo na njia. Mungu anaweza kufungua mlango hata mahali ambapo hapana mlango. Kwa hiyo hutakiwi kuogopa, simama tu, utauona wokovu ambao Bwana atakufanyia. Simama tu na Bwana, simama tu na Mungu wako, simama tu na imani yako, utaona wokovu ambao Bwana atakufanyia. Kwa nini? Kwa sababu moja, atafanya njia pasipo na njia. Ndicho alichokifanya kwa wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu aliwafungulia kupita kwenye bahari ya Shamu, mahali ambapo hakukuwa na namna ya kupita. Kwa yuko Mungu ambaye anafanya njia pasipo na njia, ili akutoe mahali ambapo unaona umekwama, unaona mbele ya kuendeki, unaona nyuma kuna maadui, nyuma kuna maadui, mbele ya kuendeki. Mungu anafanya njia pasipo na njia, hata kama hauoni kwamba kuna uwezekano wa kuwepo na njia. Nataka nikuambie, inawezekana leo unapita kwenye vita kwenye ndoa, huoni mbele, huoni njia, nyuma unaona vita. Inawezekana unapitia vita kubwa kwenye biashara, mbele huoni njia, nyuma kuna vita. Inawezekana ni kwenye kazi, kazini unaona mbele hamna njia, nyuma kuna vita. Inawezekana ni kwenye miradi uliyoianzisha, mbele huoni njia na nyuma kuna vita. Nataka nikwambie, tunaye Mungu ambaye anafanya njia pasipo na njia. Tunaye Mungu ambaye anafungua mlango pasipokuwa na mlango. Tunaye Mungu ambaye anaweza kutushindia kwenye vita yoyote. Nataka nikwambie, simama tu na Mungu wako, simama tu na imani yako, simama tu bila kumwacha Mungu. Utauona wokovu ambao Bwana atakufanyia, maana Bwana atafanya njia pasipo na njia, atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya, utanyamaza kimya. Jambo la pili, popote unapoona vita imeinuka, vita imeinuka, siku zote kuna mambo mawili. Kuna vita ambayo unashinda kwa wewe kukaa kimya, na kuna vita ambayo unashinda kwa wewe kuzungumza, kwa wewe kujitetea, kwa wewe kusema. Sasa sikia, vita ambayo unashinda kwa kukaa kimya, kwenye vita ya namna hiyo ni lazima muombe Mungu akupe hekima ya kunyamaza, akufundishe kunyamaza. Kwa nini? Kwa sababu kuna vita ambayo inapoinuka juu yako au juu ya maisha yako, hata ujitetee namna gani hautashinda hiyo vita. Na kadri utakavyojitetea na kadri utakavyokuwa unazungumza, ndivyo ambavyo utajikuta unanaswa kwenye mitego ya maadui zako, ndivyo ambavyo utajikuta vita yako inazidi kuwa ngumu. Watu wengi hawajui ya kwamba kuna vita ambayo ushindi wako unaupata kwa wewe kukaa kimya na kuacha hilo jambo lipite. Yawezekana ni kwenye ndoa, yawezekana ni kazini, yawezekana ni kwenye miradi, yawezekana ni mahali popote. Kuna vita ambayo ili ushinde lazima ukae kimya, hata kama unaona kabisa umefanyiwa jambo fulani ambalo halijakupendeza na halijakufurahisha. Hata kama unaona kuna mikakati imepangwa juu yako na umejua hiyo mikakati na umejua hiyo mbinu. Hata kama unaona kuna watu ambao ulikuwa unafikiri ni watu wako wa karibu, ulikuwa unafikiri ni watu wako ambao wanakufaa na ni watu wako ambao ni wa ndani, ni marafiki zako, ni waasiri wako, na wamekugeuka. Kuna wakati ambao ili ushinde hiyo vita ni lazima ujifunze kunyamaza. Ushindi wako unaupata kwa kunyamaza. Sio kila wakati utajitetea, sio kila wakati utazungumza upate ushindi. Kuna wakati ni lazima unyamaze na umwambie Mungu akufundishe kunyamaza, na ndio ushindi wako uko hapo. Ushindi wako uko hapo. Unajua tatizo, kuna vita vingine tunashindwa Kwa sababu tunashindwa kutofautisha nyakati. Kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kuongea. Kuna wakati ushindi wako unaupata kwa kunyamaza. Ndio maana hata Yesu kuna wakati alipokuwa anakaribia kwenda msalabani kuteswa, alikuwa anaulizwa maswali, Akiulizwa, Biblia inasema hakujibu neno, alinyamaza kimya, alinyamaza kimya. Kuna wakati kunyamaza nako ni majibu. Kunyamaza nako ni majibu. Sio kila kuongea ni majibu kwa vita unayoipitia. Kuna wakati unaponyamaza ni majibu. Chagua kunyamaza pale ambapo vita imeinuka inayokutaka kunyamaza ili ushinde. Tatizo lako unaongea sana. Kuna vita ambayo inapoinuka juu yako hutakiwi kumweleza mtu yoyote. Hutakiwi kumweleza mchungaji wako, hutakiwi kumweleza rafiki yako, hutakiwi kumwambia mtu yoyote. Unatakiwa useme na Mungu wako tu, umwambie Mungu tu, Mungu naomba unisaidie kwenye hii vita, Mungu naomba univushe kwenye hii vita, na Mungu atakuvusha. Acha kuongea ongea. Na kuna vita ambayo ili ushinde lazima uzungumze, lazima uongee, lazima useme. Na kwenye vita ambayo ushindi wake unapatikana kwa kuzungumza au kwa kuongea, mara nyingi Mungu huwa ana kawaida ya kuachilia hekima ndani ya huyo mtu, ili hiyo hekima imsaidie huyo mtu kuzungumza kwa namna ambavyo Mungu ametaka na kwa namna ambavyo kutamsaidia kushinda hiyo vita. Kwa sababu hata kama ni vita ambayo utashinda kwa kuzungumza, hautakiwi kuzungumza kila kitu na hautakiwi kuzungumza tu maadamu umezungumza. Kuna hekima unatakiwa uwe nayo, kuna hekima unatakiwa uwe nayo ndani yako, ambayo hiyo hekima inakusaidia wewe kuchuja aina ya maneno ya kuzungumza na kujua ni wapi pa kuzungumza. Kwa sababu kama ni vita ambayo utashinda kwa kuzungumza, sio kila mahali utazungumza. Lazima hiyo hekima itakayoingia ndani yako itakueleza mambo yafuatayo. Moja, hiyo hekima itakueleza nani wa kumwambia, nani wa kusema naye. Lakini hiyo hekima itakuambia ni wakati gani wa kusema na wakati gani sio wa kusema. Lakini hiyo hekima itakusaidia kuchagua ni maneno gani utasema na yapi ambayo hautasema, kwa sababu hutakiwi kusema kila kitu. Jambo la nne, hiyo hekima itakusaidia pia kujua ni mazingira gani unatakiwa kusema na ni mazingira gani ambayo hutakiwi kusema. Kumbuka, kuna wakati vita nyingine inapoibuka, mfano vita ya kusingiziwa inapoibuka, unaweza ukajikuta moyo unakuuma, unaumia na unakasirika kiasi kwamba unaweza ukajikuta umesema au umezungumza maneno ambayo yatakuharibia zaidi au yatakuvurugia zaidi au yataharibu heshima ulio nayo. Kwa sababu kuna vita ambayo inapoinuka unajikuta unakosa amani na unapata maumivu ndani yako. Ukizungumza ukiwa na hayo maumivu, ukiwa na huo uchungu, lazima utakachokisema hakitakuwa kizuri. Na ndio maana Mungu akimpa mtu hekima ya kuzungumza kwenye vita anayoipitia, uwe na uhakika Mungu pia ana kawaida ya kuweka hekima ndani ya huyo mtu ya kumsaidia huyo mtu kujua nini cha kusema na nini sio cha kusema, wapi pa kusema na wapi sio pa kusema, nani wa kumwambia na nani sio wa kumwambia, ni mazingira gani yaseme, ni mazingira gani yasiseme. Na hiyo hekima itamsaidia kuchagua aina ya maneno ya kuzungumza katikati ya hiyo vita ili aweze kushinda. Bwana atakupigania wewe, nawe utanyamaza kimya. Jambo la tatu ambalo natamani nikusemeshe kuhusu kupiganiwa na Bwana na wewe kunyamaza kimya. Bwana anapofungua mlango au anapofanya njia ya kukuvusha mahali popote au kwenye vita yote, huo mlango hauwezi ukawafaa na maadui zako kupita. Mlango atakaokupitisha wewe Mungu, maadui zako hawawezi kupita kwenye huo mlango. Njia atakayokupitisha wewe Mungu, maadui zako hawawezi kupita kwenye hiyo njia. Hiyo njia lazima itafunga ili wao wasipite, ikufae wewe tu.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Angalia, wana wa Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu, Mungu alifanya njia ili wapite kwenye nchi kavu katikati ya bahari. Lakini maadui zao walipokuja kutaka kutumia hiyo hiyo njia, huo huo mlango ambao wao wamepita, Mungu akafunga huo mlango ili wale maadui zao wasije wakavuka, wasije wakapita kupitia huo mlango. Kwa hiyo nataka nikwambie katika jina la Yesu, uko mlango ambao Mungu ameuandaa mbele yako, na huo mlango ambao Mungu ameuweka mbele yako na ameuandaa mbele yako, maadui zako hawataupita katika jina la Yesu. Maadui zako hawatapita katika jina la Yesu. Maadui zako hawatavuka kwa huo mlango katika jina la Yesu. Ni mlango ambao uko maalum kwa ajili ya kukuvusha wewe, uko maalum kwa ajili ya kuvusha maisha yako na familia yako na vitu vyako. Maadui zako hawawezi kuvuka kwa huo mlango. Nataka nikuambie leo, hata kama unaona vita ni nzito namna gani, hata kama unaona mbele yako ni kama hakuna njia, mbele yako ni kama hakuna mlango, na nyuma kuna maadui zako, yuko Bwana ambaye atakupigania wewe, na wewe utanyamaza kimya. Kikubwa usiogope, simama na Mungu wako, usimwache Mungu wako, usiache kushika imani ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Usimwache Mungu na usiache kuomba. Usimwache Mungu na usiache kuomba. Mungu atakuvusha. Mungu atakuvusha kwa hicho kidogo ulichonacho mkononi. Maana jambo la nne na la mwisho ambalo natamani nikuambie siku hii ya leo, nataka nikuambie kwamba kuna kitu kidogo ambacho unacho mkononi. Hicho kitu kidogo ambacho unacho mkononi, hata kama unakidharau, hicho hicho kitu kidogo Mungu atakitumia kukuvusha kwenda mahali. Mungu atakitumia kufungua mlango wako wa kwenda mahali unapotaka kwenda, kufungua mlango wako wewe kufika mahali unapotaka kufika, kufungua mlango wewe kuona muujiza ambao unataka kuona, kufungua mlango wewe kwenda ambapo haukutarajia kwenda. Nataka nikuambie, Mungu anaheshimu kidogo ambacho unacho mkononi kuliko kikubwa ambacho hauna. Mungu alitumia fimbo ndogo aliyokuwa nayo Musa akagawanya bahari ya Shamu, ambayo kwa macho ya kibinadamu na kwa namna ya kawaida isingewezekana, lakini Mungu alitumia ile ile fimbo ndogo aliyokuwa nayo Musa, Mungu akafanya njia pasipo na njia. Nataka nikwambie, inawezekana na wewe leo mtaji ulio nao ni mdogo, Mungu atautumia kufanya njia pasipo na njia. Inawezekana amani ulio nayo ni ndogo, lakini Mungu atatumia kutengeneza amani kubwa zaidi. Inawezekana chochote ulicho nacho ni kidogo, lakini usikidharau hicho kidogo ulicho nacho. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu Mungu atatumia hicho kidogo ambacho unacho kufanya muujiza, kufungua mlango, kukufanyia njia hata mahali ambapo hapana njia. Kikubwa usiogope, muamini Bwana. Bwana atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Oh, hatuna msaada mwingine ila ni Bwana. Sisi ndio wale tunaopiganiwa na Bwana. Hatuna mwingine wa kutupigania kwa sababu tunapiganiwa na Bwana. Hata pale ambapo maadui zetu wanajua kwamba tutaishia hapo, wanajua kwamba tutakwama hapo, wanajua kwamba maisha yetu yataishia hapo. Oh, kwa sababu tunapiganiwa na Bwana, hatutaishia hapo katika jina la Yesu. Hatutakwama katika jina la Yesu. Kwa nini tusikwame? Kwa sababu tunapiganiwa na Bwana, tunapiganiwa na Bwana, tunasaidiwa na Bwana, tunatetewa na Bwana. Hatuna mtetezi mwingine ila ni Bwana peke yake. Oh, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji wangu. Natamani nikuombee siku hii ya leo, ili kama unapita kwenye vita yoyote, Bwana akakushindie kwenye hiyo vita, ukashinde na zaidi ya kushinda kwa Yesu ambaye anakupenda, kwa Yesu ambaye anakupenda. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15 ya kwamba vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Yuko Bwana atakayekupigania kwenye vita yako, maana vita si yako, vita ni ya Bwana. Na tuombe. Tunaomba toba, Tunaomba rehema, tunaomba neema, utusamee, ututakase na utuoshe. Mungu mtakatifu, kimbilio na msaada wetu tena. Baada ya kuomba toba namna hii, ninamsogeza mpendwa mtazamaji wangu mbele zako na mikononi mwako, e Bwana. Inawezekana anapita kwenye vita, inawezekana ni vita kwenye ndoa, inawezekana ni vita kwenye afya, inawezekana ni vita kwenye familia, inawezekana ni vita kwenye eneo lolote. Katika jina la Yesu Kristo, mbele haoni njia, nyuma anaona vita. Baba, ninaomba ukampiganie. Baba, ninaomba ukampiganie, naye anyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Baba, umpiganie. Baba, umtetee kwenye hiyo vita yake. Baba, ninakuomba kwa utukufu wako na kwa neema yako, e Bwana, fanya njia pasipo na njia, fungua mlango pasipokuwa na mlango. Baba, upigane nao wanaopigana naye. Baba, utete nao wanaoteta naye. Baba, uinue ngao na kigao, usimame umsaidie mtoto wako. Baba, yule ambaye ni mgonjwa ukamponye. Baba, yule ambaye hana mtoto ukampe mtoto. Baba, yule ambaye kazini anapitia vita ukampe kushinda hiyo vita. Baba, yule ambaye ameambiwa atasimamishwa kazi au ataondolewa kazini, Baba ukamtetee na kumpigania. Baba, yule ambaye ndoa yake haiendi vizuri tena, kuna vita kwenye ndoa, hana amani kwenye ndoa yake, Baba naomba ukampiganie kwenye hiyo ndoa. Yule ambaye e Bwana anapita kwenye vita kwenye eneo la biashara, hauzi tena kwenye biashara, haoni wateja tena kwenye biashara, haoni mpenyo na kuvuka tena kwenye biashara, Baba ninakuomba ukamtetee na kumpigania, ukampe ushindi kwenye hiyo vita, ukamtetee kwenye hiyo vita, ukampigania kwenye hiyo vita. Baba naomba ulete msaada wako, msaada Baba. Baba umletee msaada toka patakatifu pako. Baba ufanye njia pasipo na njia. Baba ufanye mlango pasipo na mlango. Nasi Bwana tutakutukuza wewe. Baba ninaamini utawasaidia, watavuka na watapenya. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu na heshima na adhama, maana peke yako unastahili, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Nikukaribishe sana kucomment. Niandikie hapo kwenye comment hapo chini ya kwamba Bwana atanipigania nami nitanyamaza kimya. Bwana atanipigania nami nitanyamaza kimya, ili nijue kwamba umenisikiliza na umenielewa. Pendwa katika Bwana, usiache kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kupata masomo pale ambapo tunaweka masomo. Lakini pia nisaidie kulike video hii, usiache kuweka like kwenye video hii. Nisaidie kushare video hii na rafiki yako na ndugu jamaa na marafiki. Nisaidie kushare kwenye status yako, wengine wataendelea kupata ujumbe huu. Inawezekana kuna mtu mmoja mahali ambaye utamvusha kwa hiyo kumtumia ujumbe huu, na utakapomvusha utakuwa umehubiri pamoja nasi na utakuwa umeponya roho ya mtu. Mungu akubariki sana. Usiache kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Amen.